Niweze sasa kukabidhi hii ofisi ambayo nimeiendesha kwa miaka 4 kwa timu mpya ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuendelea na kazi hii. Nina sasa kuna mambo mengi ya kuandika na nina andiko kubwa sana ambalo tutakabidhiwa Mheshimiwa. Lakini leo nimeona kwamba wakati naondoka hapa nizungumze tu kimkakati mambo muhimu ambayo nafikiria kwamba kama mkiona yafaa mnaweza mkayazingatia, mkayaendeleza na kuyaboresha. Kwanza kabisa, sera ya ubia wa serikali na wananchi katika kumiliki mashamba makubwa, yani land for equity, angalau asilimia 25. Sera hii ni kitu ambacho nimekishughulikia sana katika mambo ambayo nilikuwa nimeyafanya katika kipindi changu hapa, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaratibu wa kugawa ardhi kubwa Tanzania. Kama unajua Tanzania sasa hivi duniani kote watu wanazungumzia umilikaji wa mashamba. Sasa hii sera ya land for equity ni kitu ambacho umeshakisikia, tumezungumzia katika baraza la mawaziri, lakini uamuzi wa baraza la mawaziri ulikuwa ni kwamba tuboreshe vipengele fulani, lakini hatimaye itungwe sheria. Kwa hiyo naomba niseme kabisa kwamba hapa kuna kiporo muhimu sana, sheria hii wananchi tuweze kubaki kwenye ardhi zetu. Ni kazi ambayo sio nyepesi kama unavyojua, ina maadui wengi, watu wanaipinga, wengine hawaitaki, hasa madalali wa ardhi. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ningependa kiangalia. Nimefanikiwa kupata msaada kutoka mashirika ya DFID ya Uingereza, SIDA na DANIDA na wengine kuanzisha kitengo hapa kitakachokuwa kinasaidia wizara hii katika kutafuta habari na uelewa, yani knowledge, kwa sababu sekta hizi zinataka uwe na uelewa mkubwa sana wa mambo haya. Kwa hiyo sasa hii Land Support Unit Program, Land Tenure Support Program inaendelea vizuri. Katibu mkuu ana taarifa zote na iko kwenye budget yetu. Wafadhili wetu ni DFID, SIDA na DANIDA. Hilo la kwanza. Kwa hiyo hii sera hii ya ubia katika mashamba asilimia 25. Nafurahi kwamba nimeacha mfano shamba la miwa la Bagamoyo Eco Energy ambayo ndio tulichukulia kama pilot, pamoja na mambo yanayosemwa, lakini pale wananchi wamebaki kwa asilimia 25 na katika hizo 25 tunahakikisha kwamba Bagamoyo, halmashauri wilaya ya Bagamoyo wamo ndani ya ile shamba. Kwa hiyo huwezi kuwaondoa. Na muhimu zaidi katika kuboresha kwa kutumia sasa hizo studies, tunatafuta non dilutable shares, kwamba yule mwekezaji hata akiongeza fedha sisi tunabaki kwenye asilimia yetu. Kwa hiyo non dilutable shares, kwa sababu katika mashamba mengine, kwa mfano Kilomoni Planters tumeshatoka, kwa sababu yule akiweka mtaji wanasema wewe share zetu tumedilute. Kwa hiyo nakuta kwamba ni kitu ambacho kiko hapa na baraza la mawaziri likizungumzia, utakumbuka na kumbuka ulikuwepo. Sasa ni kuhakikisha kwamba sheria hiyo inapatikana. Na bahati nzuri naibu waziri ni mwanasheria aliyebobea, kwa hiyo atakusaidia saidia katika hayo, pia atakusaidia katika hayo. Jambo la pili, sera ya watumishi wa Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Waziri, watumishi wa Wizara ya Ardhi, karibu ardhi, lakini hapa wewe kama nilivyokuwa miaka 4, wewe ni jemadari bila askari. Watumishi wa sekta ya ardhi wako TAMISEMI na ni sekta ambayo inahitaji utaalamu. Hapa kuna masurveyors, kuna valuers, kuna wataalamu mbalimbali, ni specialized service. Vitu vya hapa ni vya kitaalamu taalamu sana. Sasa watendaji wanapokuwa mbali ni vigumu sana kuwapata, na wewe una uzoefu na TAMISEMI huko wanapofanya kazi. Kwa hiyo nakuta kwamba katibu mkuu nadhani ataelezea. Tulikuwa tuna kwa muda mrefu tumefanyia kazi waraka kupeleka kwa baraza la mawaziri. Ni kitu ambacho nadhani kama kikikazania, kama mkiona itafaa, kitaweza kutusaidia sana. Mimi naamini kabisa, mimi naweza kusema kabisa tena bila kumungunya maneno kwamba mfumo wa sasa hivi haufanyi kazi. Kwa mfano, watu wanasema watendaji wa ardhi hawako chini ya ardhi. Kwa hiyo hata na nidhamu inakuwa vigumu sana, huwezi kuwa discipline, huwezi kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ni shida sana kwa serikali. Na jambo hili tumezungumza kwenye baraza la mawaziri, nadhani